Mtazamaji, kutoka mjini Mafinga, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa polisi wilaya ya Mufindi SSP Anthony Gwandupo amefanya ziara ya kuzungumza na wananchi wa mji wa Mafinga kata ya Wambi, ambapo ametoa elimu ya masuala ya kiulinzi huku akiwataka wahalifu wote kujisalimisha, la sivyo msako uliopo hautawacha salama. SSP Gwandu amesema hakuna mhalifu yeyote atakayebakia salama katika wilaya hiyo, kwani jeshi la polisi lipo imara na limejipanga kuhakikisha wananchi wote wanaishi kwa amani na wanafanya shughuli zao za kimaendeleo bila kusumbuliwa na wahalifu.
Kwa hiyo tuna kazi moja ya kuzuia uhalifu na wahalifu. Tumekuja kwenu ili tufanye kazi kwa pamoja. Tunajua kazi yetu inahitaji ushirikiano. Kubwa ni kuwaombeni kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi kufichua uhalifu. Tukifanya kazi kwa ustadi kabisa, tukashirikiana vizuri, uhalifu utapotea. Hatuhitaji uhalifu kwenye jamii zetu. Wa kukomesha ni sisi wenyewe kwa kushirikiana.
Kwa upande wake, mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi Hassan Kimaro amesema kumekuwepo na tabia ya baadhi ya watu wenye uwezo wa kifedha kuwalaghai watoto wadogo na watoto wa shule, ambapo jamii bado imekuwa ikiwafumbia macho, jambo ambalo jeshi hilo limejipanga kuhakikisha watu wenye tabia kama hizo wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Tunatumia fedha zetu kurubuni watoto wa shule, watoto wadogo wa shule. Kuna watoto wetu vijana wa bodaboda, wa bajaji, hawa wanatumia nafasi kurubuni, yani zile hela yao ndogo ndogo wanayopata kuwarubuni watoto wetu wa shule. Lakini sisi wenyewe tunaweza kuwa mabalozi wazuri wakahakikisha kwamba tunakemea vitendo hivyo kwenye level ya familia. Unajua, mzazi anapopambana kupeleka mtoto wake shule ategemei mtoto kupata madhara hapo katikati. Na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanasonga mbele kwenye elimu yao. Ndio maana serikali inaendelea kuhimiza kwamba watoto wasome na wote waende shule.
Baadhi ya wananchi wameeleza kero zao juu ya masuala ya kiusalama kwenye maeneo yao kuwa suala la wizi limekithiri, huku wengine wakijikita kwenye mmomonyoko wa maadili, wakiliomba jeshi hilo kudhibiti vitendo hivyo pamoja na uvutaji wa bangi.
Naishukuru kwanza meza kuu. Kwanza ufikaji wa afande wewe hatujawahi kukuona wenzako. Katika maisha yote nimeishi hapa Uganga. Kumpata kamanda mkuu wa polisi aje atokee kijiji kama hiki hapa au mtaa kama huu. Pili, kero yetu sisi Uganga. Kwa hiyo tuna kero kubwa. Kiukweli wizi au dokozi ni mwingi mno.
Ni lazima mlioko huku chini mtusaidie kusimamia hivi. Hizo vijiwe vife. Kama watu wanavuta basi ijulikane kwamba wanavuta nyumbani kwao, sio kwenye vijiwe humu. Yaani wanatuharibia mazingira mazima ya mji huu, wanatuharibia hata wilaya yetu.
Wananchi hawa wamelipongeza jeshi hilo kupitia kwa mkuu wa polisi wilaya ya Mufindi SSP Anthony Gwandupo na kuomba salamu hizo zifike kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi kwa kuona umuhimu wa wao kufikiwa kupewa elimu ya ushirikishwaji katika ulinzi wa raia pamoja na mali zao.